Wa kĩũrigwo nĩ tũrĩte igakũrĩa ũmake tiga gũcirĩa ti ũguo rĩga atĩ kana nĩ ũrĩte. Ngoja wakati ufike utakuliwa na anga. Haleluya. Uliza mzee mwenzako amepeleka vitu. Ulia muthuri ucio mũriganĩtie nake amepeleka vitu. Ama ako na uoga wa kupeleka. Wacha uoga. Peleka mali na ikakuliwa na wanaume wengine. Wewe ikara ũguo tu. Wewe kaa hivyo tu, wakati utafika hiyo mambo ianze kukudai, utakuwa na shida kubwa sana.
Na shida.
Shika mali peleka, hata utalete. Utaleta na mambo yatakuwa mazuri. Haleluya. Ndio tuishi na amani na tuishi na furaha.
Amen.
Na watu pia mama wasiogope kupata watoto. Wamama wako na uoga mwingi. Unakuta mama ameamua na bwana yake kupata watoto wawili. Mliuliza Mungu kama wawili wanatosha? Ati economy ni mbaya yenu ama ya Mungu? Eh? Watoto wawili kupata ni hasara kubwa. Niĩ ndĩ na ithatũ na ndĩrenda ikinye. Niliambia bibi yangu niko na watatu sasa. Na nataka wa mwisho. Wa mwisho sasa nikipata wa nne, ogo ndekwenda ngiri hau nĩ njiganĩi. Azae baba yangu na mama yangu. Na azae baba yake na mama yake. Deni njema kulipa ni hiyo. Uciare thoguo na nyũkwa, tigana na brother waigua ndũgũciciara. Na sister wachana nao, lakini unaogopa kuzaa tuwili. Baba taigue nĩguo mũndũ ati ũkĩrire tene gwethera tu. Unatajirika, unateka hizo ploti unataka nini? Finally wanaanza kupigania hizo ploti. Leta mroroko wa watu. Mtu akaangalia hali hivi anasema ngoja nitafute ma. Unajua mnakosa kuzaa ndio msave. Wewe save tu. Na wengine hapa hii sitakosa kuongea. Wengine niliwaambia hii Kenya wataenda kwa mitandao tu watajirike na hekima. Unakuta mtu ako na ghorofa moja pale, ingine inaendelea na pale, machini ya guruma na pale, ghorofa tano. Rĩu baba ali ghorofa tano ile jaiko Kenya, kuna matoto maneiba hapo unashinda ukigurumiza machini ambao hawasomi sababu hawana school fees na mnapitana na wao hivi. Wenda uthondeka o makĩgire biũ. We nĩwe mũgĩ ũkĩambatia ngoroba. Ũcio wa gũthikĩrĩria pressure ĩrĩa wĩnayo we. Alafu niliuliza watu ghorofa moja pale, ingine pale, ingine pale. Hey, nĩ Ngai wakombora. Kana nĩ rai ĩno twĩnayo gũkũ. Ĩno yũka ĩgakwĩra eterera wiki ĩno ĩngĩ. Kana tiguo meraga mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Tutajirike na hekima. Uliza mtoto wa neighbor kwa nini hajaripoti university panda. Mimi sasa niko na jamani wa kanisa pale. Nilifika mahali nikaambia bibi yangu, mimi niko na haja na kusaidia environment na society, my friend. Bwana asifiwe. Nini? Kuna watu unakuta mtu ako na ploti 8. Bwana asifiwe. Hiyo ploti 8 badala impe furaha inampa huzuni. Why? Ile alikuwa nadhani kwa mwezi itakuwa inampa 250K. Akienda kwa banki mwisho wa mwezi anakuta 26K na iko na loan. Ingine na hapa alikuwa nadhani itampa 80, anakuta 22. Unajua sio Mungu anakomboa. Ingine na hapa alikuwa nadhani atakuta 300K, akora 35. Rĩu akarigwo atĩrĩrĩ, nĩ thĩ ĩgũtũra kana nĩ kũmerio. Ona loan anakimbizwa. Finally ka pressure out. Badala tajiri adumu sababu ya utajiri anakufa hara. Tara neighbor tajirika na hekima. Mali ingine kabia maneiba wakubariki na usiwakopese. Bwana asifiwe. Usiwakopese, wache uoga na maisha bali itaenda. Pandisha nyumba ghorofa kama mbili. Floor ya kwanza ground, ya pili, ya tatu, ukienda sana ya tatu hapo. Huko kwingine achia watoto. Ukipata mahali tu utapata kashati ukiritaya toshe. Rĩu baba ũrakora mũndũ rĩrĩ ena ngoroba ta 80 no ngari ndaretwarĩra no ndawa ci mbuti. Kwanja inyuĩ mũnyuaga ndawa. Nyinyi ambao umezoea kunywa madawa kila saa. Ona wĩ kanitha no ũrameria andũ nginya mũhunjia akĩhunjia no ũrameria. Kaĩ ũhonio ũngiumaga kũ? Matawa. Why? Ni ile maisha watu wamejiwekele. Nini? Machi pia mimi nimefanya kazi ya welding nikikaa chini, nimefanya kazi ya welding muda mrefu. Na mimi najua mlikuwa mnaniletea hurubaru hapa Kizito, hurubaru. Njoroge nichomele hapa. Nenda na katika mahali kwingine. Nichomele hapa. Kwingine nichomele hapa. Nichomele hapa.
Finally anakuja na kuambia neno huu bado tumetengeneza sana. Tunaweza tengeneza ingine. Wakati anasema hivyo, hii mzee inaenda wapi? Much repair of the body, much repair of the body brings very earlier body failure. Body failure ni kusema ukiona unakunywa dawa asubuhi, mchana, jioni, usipojiuliza kwa nini unakunywa, usime hiyo sababu ya kukunywa. Utaondoka duniani wakati ambao si wa Mungu. Na mimi ni ule mchungaji ambao sidanganyangi. Ukiondoka hapa na sio Mungu duniani, niĩ ona wanjĩta njugaga Ngai ati Ngai. Rĩu Ngai angĩendera mũtumia ta ũyũ kĩ? Wĩna twana ũrarera? Kuna watoto unalea? Kana ta ũyũ. Rĩu Ngai angĩenda hire kũ? Ngai ũramwendire mũno ĩ. Gũtũkĩra kana gũkĩra ciana ciake. Where devil has done work, let us say this is the Musa hiyo neighbor kama kuna dawa anakunywanga. Hebu muulize kama kuna dawa anakunywanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unajua unakunywaga madawa, mimi Thursday nakuwa kanisani, kuja tuongee, ama Monday niko hapa Dagamatu. Kuja tuongelezane mtu wa Mungu. Tuulizane why unakunywa madawa. Wengine hapa ni wamama, ukirebeka mama uwe mweupe, alafu wewe ni watu chama, una qualify sana ama kupendeka sana kuwa turesara. Unasikia mama fulani ako na chama ine na zote ni yeye turesara. Wewe utaira akorania mbia na ndangĩkoma rĩngĩ. Why? Si ni kesho inahitajika. Si ni kesho. Wachana na hiyo mambo udumu. Nĩ mathirĩ ma ndĩnamo nginya mũthuri mangĩ ndaramenya wa mama. Nakuta mama wengine wanachukua maroni, mabwana hawajui wakati kimeumana. Nguo mũthuri arakora ng'ombe ĩkĩrutwo kiugũ. Ngai nĩatũmaga makore ĩkĩrutwo na ma TV. Haleluya! Usiogope kuishi na tafadhali kama unakunywaga dawa nimesema hivyo, ninakuaga napa. Kuja tuongee. Tuulizane, why are you drinking ame? Ukianza medicine mingi utafanya body iwe failed na utakufa mapema na sio vizuri. Ni tani wanyona thia tawara gukoma maritara nikiomba ngumaga. Kwa andũ macokete kũnjĩra mũhunjia ũngĩendeka ũtukũ ndũnyitĩkaga. Jesu nĩanyitĩkaga we. Ndĩra matũrĩ nĩanyitĩkaga.
Aca.
Enda usome pale jioni moja Marko 4:35. Akoma kamuto-inĩ. Biũ. Nginya mũndũ igathi kũmũria kote kũria tũgĩthira. Akiuma toro ta mũndũ. Hiyo toya andũ magoka kainandĩkĩra message upatikanangi siku hizi usiku. Rĩu mamu ũtukũ niĩ ndirĩ mũthuri. Wĩna mũtũrĩre wake. Rĩu ũtukũ njikarage metha-inĩ ũguo atĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Niĩ manjũrage tene ũũ. Maandiko inasema uombe hata ukienda kulala omba. Nĩguo andũ meciragia ĩ mũhunjia Njoroge ĩ rĩu nĩ mũhunjia witũ nĩ mwega. Ĩ Yesu alienda wakamuita akiwa amelala. Tondũ nĩ mũndũ nĩanogire mũthenya amelala. We ndũkĩre gotoria tũgĩthira we arĩ toro. Nĩ tondũ ndũkĩtie Jesu ĩ nĩndĩigagĩrĩra. Haleluya. Na mambo yote inakuwa mazuri. Simameni juu tuombe sababu ya Jehova. Na ulize hiyo neighbor, kuna kitu umeshika wewe? Ulize hiyo neighbor, kuna kitu ameshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawe mutumia hara murata wakwa mama. Murata wakwa nyendete haria. Nake haha nĩ ahunjia thĩinĩ. By the way nyinyi we. Mtumikie Mungu pasipo na mchezo. Wema Mungu oneka. Nataka tuombe ndio tuende hiyo step nyingine hapa tunahitajika pesa kwa ajili ya kazi iko mbele yetu na kupeana ni kuzuri. Kupeana ni kuzuri. Naona chairman hapa na mama wengine ambao ni wazuri wa Jehova, kwa hivyo tumeletwa hapa na pesa. Kutoa ni kuzuri. Mimi nasemaga hivi, toa nenda zako. Fanya mzuri nenda zako. Kuna Mungu hulipa na kuna Mungu fanya maisha ibadili. Kwa tunapotoa vizuri kutoa, hii kazi irudi nyuma yetu, hii familia iachwe na amani, watoto wasome na mambo mengine izidi kuendelea. Jehova tunasema ni asante. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ndio umetuleta katika hii nyumba na sababu ya kuishikilia na kuipa nguvu Bwana. Tunasema ni asante. Wenye hii boma pamoja na wenye ambao wamekuja wamesikia neno lako Bwana na wamesikia ni vyema kujijua na kukosa uoga maishani. Tunasema Mwokozi ni asante. Wabariki na wainue, bariki boma zao. Aliye mwisho na alikuwa na uoga wa kudumu Bwana, hiyo uoga nimeifukuza katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza mwangaza, amani na breakthrough. Yote amekuwa akikunywa madawa asubuhi, jioni, kila saa Bwana analipea the body and after all it will fail Mungu.
Nimekataa kufail kwa bodi za watu. Nimekataa kufail kwa bodi za maisha yao. Nimekataa kufail kwa maisha yao Bwana. Nimetangaza waendelee, wawe na maisha mema na wafanikiwe. Wanapoenda kwa maombi Mungu wasikiange, wanapojituma kwa fasting Mwokozi uwe pamoja na wao. Wale boma zao zinayumbayumba Bwana, zinanyemelwa na separation na divorce. Hiyo maroho nimeyakemea. Hiyo maroho nimeyaharibu. Yeyote alikuwa na uoga wa kuishi kwa boma yake, nimetangaza adumu pale, na yote maroho ilikuwa kinyume na iangamie na ifike mwisho in the name of Jesus. Hivyo nimetangaza kibali, nimetangaza amani, nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Simbarikiwe sana. Ketini chini sasa mahali.